Yes, asante sana mpenzi mtazamaji na uchambuzi wetu asubuhi hii tunaanzia pale nchini Marekani ambapo tunaambiwa kwamba rais wa zamani Donald Trump amejeruhiwa akihutubia mkutano wa kampeni nchini humo. Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump amejeruhiwa siku ya jana jioni wakati akihutubia mkutano wa hadhara. Trump ambaye ni mgombea wa urais mtarajiwa katika tiketi ya chama cha Republican ameonekana akinyosha mkono wa kulia kuelekea shingoni mwake kabla ya shambulizi hilo kutokea. Maafisa wa ulinzi wa urais kwa haraka walikimbia katika jukwaa na kujaribu kumzingira kiongozi huyo huku hali ya wasiwasi ikionekana kutanda. Damu ilionekana usoni mwake hasa karibu na sikio la upande wake wa kulia. Vishindo viliendelea huku maafisa wakimhudumia jukwani kabla ya kumshusha na kumpeleka kwenye gari lilikuwa karibu na eneo hilo. Msafara wake uliondoka kwa haraka. Katika taarifa katika ofisi ya afisa wa ulinzi wa urais imesema kwamba rais huyo wa zamani Trump yuko salama kabisa. Kampeni yake pia imethibitisha kwamba yuko salama na alikuwa akihudumiwa katika kituo cha afya. Imesikika milio ya risasi. Mtu mmoja aliyeshuhudia mkutano huo alinukuliwa na shirika la habari la Fox News. Umati wa watu ulisikika ukimshangilia wakati akiondolewa kwenye jukwaa na kupelekwa katika gari lake huku akiinua mkono wake kuonyesha ishara ya ushindi. Hayo yalijiri siku moja tu baada ya kongamano kuu la chama cha Republican lililopangwa kufanyika kuanzia siku ya Jumatatu katika eneo la Wisconsin ambapo Trump alitarajiwa kutangazwa rasmi kama ni mgombea wa urais kuelekea katika uchaguzi wa mwezi Novemba mwaka huu. Maafisa wa usalama walinukuliwa na shirika la habari la Reuters wakisema kwamba aliyefanya shambulio hilo si tishio tena. White House imesema kwamba Rais Joe Biden alikuwa amefahamishwa kuhusu tukio hilo. Baadaye Biden alimshutumu mshambulizi huyo na kusema kwamba vurugu za kisiasa hazikubaliki nchini Marekani. Na wakati huo huo tunaambiwa kwamba Meta imeondoa vizuizi vilivyosalia kwenye akaunti ya Facebook pamoja na Instagram ya Donald Trump kabla ya uchaguzi ujao wa urais nchini Marekani mnamo mwezi Novemba. Akaunti katika mitandao ya kijamii za Trump zilisimamishwa mwaka wa 2021 kutokana na maoni yake baada ya uvamizi wa bunge la Marekani Januari 6. Akaunti za Trump kwa pamoja zina wafuasi karibia milioni 60 na zilirudishwa mwaka wa 2023 zikiwa chini ya ufuatiliaji katika ziara ambazo sasa zimeondolewa. Meta amesema kuwa ina wajibu wa kuruhusu maoni ya kisiasa ambayo Marekani wanapaswa kusikia kutoka katika wagombea wote wawili katika usawa. Imeongeza kuwa wagombea wa urais wa Marekani wanasalia chini ya viwango vya jumuiya sawa na watumiaji wote wa Facebook pamoja na Instagram, ikiwa ni pamoja na sera zilizoundwa ili kuzuia matamshi ya chuki pamoja na uchochezi na vurugu. Tangu kurudi kwake katika jukwaa la Meta, akaunti za Trump zimechapisha zaidi ya maelezo ya kampeni ikiwa ni pamoja na kejeli dhidi ya mpinzani wake wa kinyang'anyiro hicho Rais Joe Biden. Kabla ya marufuku yake ya mwaka wa 2021, machapisho ya Facebook ya Trump mara nyingi yalikuwa ni maarufu zaidi nchini Marekani kulingana na data. Wakati huo Trump ndiye rais wa kwanza wa zamani kuhukumiwa kwa uhalifu na pia amepigwa marufuku na mtandao wa Twitter pamoja na YouTube. Na mpenzi mtazamaji, tutoke Marekani sasa moja kwa moja twende mpaka kule nchini Ujerumani ambapo tunaambiwa kwamba mafuriko yamesababisha uharibifu nchini humo. Maafa makubwa zaidi yameshuhudiwa katika mji wa jimbo la Bavaria pamoja na maeneo ya mpaka mwa Austria ambako barabara nyingi zimefunikwa na maji, miti ikianguka na kupelekea kusimama kwa huduma pamoja na usafiri. Mvua kubwa zinazoendelea kunyesha Ujerumani katika maeneo mengi zimesababisha mafuriko katika maeneo mengi muhimu. Kwa mujibu wa msemaji wa polisi katika mji huo, kusini magharibi mwa Munich usiku wa kuamkia leo hii. Wanasema barabara nyingi katika eneo hilo zimegeuzwa kuwa nyeupe na mvua ya mawe, huku karibu ya watu 320 wakiripotiwa kuhitaji msaada wa dharura katika eneo hilo. Maafa makubwa zaidi yameshuhudiwa katika miji na majimbo ya kusini mwa Ujerumani, katika jimbo la Bavaria pamoja na maeneo ya mpakani mwa Australia ambako barabara nyingi zimefunikwa na maji, miti ikianguka na kupelekea kusimama kwa huduma za usafiri kwa muda, ingawa mpaka sasa hakuna majeruhi walioripotiwa. Mamlaka ya hali ya hewa nchini Ujerumani imeripoti kuwa mvua za radi zinatarajiwa kuendelea katika wikendi hii, hasa katika maeneo ya pwani. Tutoke huko mpenzi mtazamaji, turudi katika bara letu la Afrika na moja kwa moja tunakwenda mpaka pale Mogadishu, Somalia, ambapo tunaambiwa kwamba wafungwa na walinzi wameuawa katika gereza la Mogadishu. Wafungwa watano na walinzi watatu wameuawa katika majibizano ya risasi wakati wa jaribio la kutaka kutoroka katika gereza kuu katika mji mkuu wa Mogadishu. Wafungwa hao wanadaiwa kuwa ni wanachama wa Al-Shababu. Wafungwa watano wanaosemekana kuwa ni wanachama wa kundi la wanamgambo la Al-Shababu nchini Somalia pamoja na walinzi watatu wameuawa katika majibizano ya risasi wakati wa jaribio la kutaka kutoroka katika gereza kuu katika mji mkuu wa Mogadishu. Hayo yamesemwa na wakuu wa magereza na mashuhuda katika tukio hilo. Al-Shababu imekuwa ikifanya mashambulizi mengi ya mabomu pamoja na mashambulizi mjini Mogadishu na maeneo mengine ya nchi hiyo yenye machafuko, ingawa ni machache yamerekodiwa katika miezi ya hivi karibuni. Serikali ya Somalia imeungana na wanamgambo wa koo za ndani kupambana na wanamgambo hao wa Kiislamu katika kampeni yake inayoungwa mkono na jeshi la Umoja wa Afrika pamoja na mashambulizi ya kutokea angani ya jeshi la Marekani, ingawa mapambano yao yamekabiliwa na vikwazo vya kundi la Al-Shababu ambalo mapema mwaka huu limedai kuchukua udhibiti wa maeneo mengi katikati mwa nchi hiyo. Kule Kongo tunaambiwa mgogoro mkubwa wa afya wa kibinadamu umezidi kulikumba taifa hilo. Shirika la Afya Duniani limeonya kwamba mamilioni ya watu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanakabiliwa na mgogoro mkubwa wa kibinadamu kutokana na kuongezeka mapigano pamoja na machafuko mashariki mwa nchi hiyo. WHO imesema kwamba kuongezeka kwa vita vya makundi yenye silaha hasa M23 linaloungwa mkono na serikali ya Rwanda, japo Rwanda hudai madai hayo sio ya kweli, kunapelekea idadi kubwa ya watu kukoseshwa makwao, kusambaa kwa magonjwa, dhuluma za kijinsia pamoja na msongo wa mawazo. Afisa wa masuala ya dharura wa WHO ameliambia shirika la habari mjini Geneva kwamba DRC sasa ina idadi kubwa ya watu kote duniani wanaohitaji msaada wa kibinadamu. Jumla ya watu milioni 25.4 wameathirika. Msemaji huyo amesema kwamba DRC inasalia kuwa ni nchi ambayo haipokei ufadhili wa kutosha licha ya mgogoro mkubwa. Hatua hiyo inaathiri uwezo wa watu kupokea msaada.